Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Alhamdulillah, kwanza kabisa tunachukua nafasi kwa ajili ya kumhimidi, kumpa sifa na kumtukuza yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba uwezo wake, kila uwezo mkononi mwake, anapolitaka jambo kuwa husema kun fayakun. Alhamdulillah, leo ikiwa ni siku nyingine tena katika masiku tumefika katika stage hii ambayo kwamba ni stage kubwa ya Nakuru, stage ambayo kwamba inaelekeza watu katika sehemu mbalimbali, Muhoroni, Kisumu, Kakamega na sehemu zingine insha Allah. Kwa hivyo leo maksadi yetu kutembea hapa ni kuweza kupatana na baadhi ya ndugu zetu, kuweza kujuliana hali na kusalimiana. Masai Ero, jambo, njoo nisalimie kidogo. Salamu ni za Mungu bwana. Ujambo bwana Ero?
Mzuri sana.
Ndio, mimi naitwa Abubakar. Unaitwa nani ndugu yangu Ero?
Naitwa Setoti.
Saitoti.
Yeah.
Ala. Sasa bwana Saitoti, mimi ni Muislamu na mimi nakukaribisha wewe katika Uislamu. Unasemaje? Karibu, usicheke ndugu yangu.
Iko sawa ndugu yangu.
Uko sawa? Unasema Saitoti, unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Setoti.
Unaenda kanisa gani?
Dini yako.
Ibada. Unafanya ibada katika sehemu gani? Chini ya miti, ndani ya kanisa, kwa msikiti ama sehemu gani?
Ongea, ongea, ongea. Ongea usikike.
Bwana Ero, unashiriki na kanisa gani?
Sijui.
Ile niko na watu ile.
Sasa mimi nakukaribisha wewe katika nakukaribisha wewe kuwa Muislamu.
Funga roho, umekaribishwa, ongea.
Haina shida, iko sawa.
Unasemaje? Uko tayari?
Iko tayari.
Sahi sahi.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Eh?
Sasa usiogope. Naam, tukizidi kuendelea na naona pia kuna kijana hapa ningependa nimsalimie.
Imani zako ni
Karibu karibu kijana wangu, kijana. Waitwa nani kijana?
Naitwa Kim.
Kim.
Yeah.
Oro aku.
Mwega biũ.
Gotire na oru. Ehe. Bwana Kim, wewe ni mtu wa kanisa gani wewe?
Mimi mtu wa sina dini.
Kwa nini hauna dini?
Niliamua nikae hivyo.
Sababu gani? Sababu gani uliamua kwa hivyo?
Niliona Wakristo wanaenda wrong, Waislamu wanaenda wrong. So
Waislamu wanaenda wrong pande gani? Unaweza nisaidia? Waislamu wanaenda wrong pande gani?
Kwa tabia tu zao.
Tabia gani? Sasa unajua unapozungumza kuona na macho huwezi kujaji vitu kuangalia kwa macho.
Kuona tu kwa macho.
Unaona bana? Kwa maana sisi tunavyojua watu wote walikuwa Waislamu.
hata ula
Yesu alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, Muhammad alikuwa Muislamu, na wewe pia vile vile unatakana unakaribia katika Uislamu.
Sasa mimi nimeamua nikae hivyo bila dini juu sasa niamini tu mimi, nijiamini mimi.
Ujiamini wewe? Sasa unapoamua kukabila dini kwa misingi gani? Je, nani aliyekuumba?
Najua ni Mungu aliniumba.
Mungu alikuumba. Je, huyu Mungu anahitaji muabudu?
Anayekubali, anahitaji nimwabudu.
Utamwabudu katika njia gani kama hutaki dini?
Sasa unajua ukiingia ni dini, unapata watu wako nje ya dini kabisa.
Ehe. Sasa mimi nakaribia katika Uislamu kwa maana Yesu alikuwa Muislamu, Ibrahim alikuwa Muislamu, Muhammad alikuwa Muislamu. Sasa wewe unasemaje uje katika Uislamu? Kwa maana Uislamu ndio dini ya mababu zetu.
Uislamu ni ngumu sasa kujoin juu sasa unajua yani ni story mrefu, yani tuseme ikifika ni story, yani tuseme kama ni story ni ukianza mwanzo itachukua long time ndio uelewe kila kitu.
Okay. Okay. Basi kitu tu hapo nimsalimie ndugu yangu. Ndugu yangu naye hujambo? Ndio. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Harrison.
Harrison. Harrison, wewe ni Mkristo au Muislamu?
Mimi sina kanisa.
Hauna kanisa.
Eh, eh,
Yaani wewe huendi kanisani, sio? Ni kitu gani ambacho kwamba kimefanya wewe usiende kanisani?
sijapata kanisa bado.
Unapata kanisa. Sasa mimi nimekuja rasmi kukualika wewe katika Uislamu. Kwanza kabisa nakupa jarida hapa.
Haya.
Unaona hii jarida inasemaje hapa? Hebu nisomee hapa juu.
Concept of worship in Islam. Concept of worship.
Sasa mimi nakukaribisha katika Uislamu.
Eh.
Unaamini kitabu gani kati ya Biblia na Qur'ani? Unaamini kitabu gani?
Sijasoma Biblia yote na sijasoma Korani yote.
Sasa Qur'ani inasema watu wote wakati wa Adam walikuwa na dini moja ya haki, wanafuata dini ya haki.
Eh?
Kisha baba yetu Adam baada ya kuondoka duniani, ikawa watu wamejitenga katika imani, wakawacha ile dini ya haki ambayo kwamba ni Uislamu. Uislamu maana yake unyenyekevu ama kutii, unaona ama amani. Mshanipata? Na manabii wote walikuwa ni Waislamu. Ukiangalia jinsi walivyokuwa kisali, walikuwa kisali jinsi Waislamu wanavyosali, wanainamisha kichwa chao chini, wanasujudu. Si ni kweli ndugu yangu? Sasa mimi nakukaribisha na alhamdulillah hapa leo nimetembea na Qur'ani kidogo. Ushawahi kuona Qur'an tangu uzaliwe?
Hata mimi sijaiona Quran.
Hapana, sijaona Korani.
Haujawahi kuona Qur'an? Hii inaitwa Holy Qur'an, unaiona? Qur'an takatifu, maandishi yake huenda kushoto kwenda kulia. Sasa ndugu yangu, Sasa Qur'an 3 mstari wa 19 ndio inasema hapa. Ushawahi kuangalia hapa 3:19 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Uislamu.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Uislamu.
Uislamu.
Uislamu. Kwa hivyo ukitaka dini ambayo kwamba haina shaka mbele ya Mungu itabidi uwe dini gani?
Uislamu.
Uislamu. Dada karibu, dada karibu, siangalie kwa mbali. Na pia vile vile Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an hii 3:85, Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema 3:85, Mungu anasema hivi, unaona?
Mwalimu wape.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika watu wenye hasara kubwa kabisa. Yaani ukachagua dini pengine si dini ya Kiislamu, ukasema nataka kuwa Mkorino, nataka kuwa Lejo, nataka kuwa Mkristo kwa ujumla, basi Mwenyezi Mungu anasema dini hiyo hataikubali, na wewe akhera kule mbinguni utakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa. Je, ungependa wewe kuwa ni mtu mwenye hasara kesho mbinguni? Ungependa kuwa ni mtu mwenye faida? Basi Mwenyezi Mungu amewaahidi uzima wa milele Waislamu wote ambao kwamba watafanya vitendo vizuri katika hii ardhi. Si Waislamu wote wanaingizwa.
Hadi nimesikia hii kitabu
Tulia tulia, tunakwenda polepole tu, tunakwenda polepole na ndugu yangu kwanza, alafu tunakuja sasa. Angalia hapa, alafu ninakuja kwako wewe, nakuja kwako ndugu yangu kwenye maswali 40 40 Qur'ani shanipata. Mwenyezi Mungu anasema katika 40 40 Qur'ani, unaona bana, anasema hivi katika 40 40 Qur'ani. Hii ndio Qur'ani, nimesema hujai kuona. Anaifanya ubaya hata lipwa ila sawa na huo uovu wake. Yaani ukitenda matendo mabaya Mungu anakulipa sawa na uovu wako. Unaona eh? Kama kwa mfano huwezi kupanda maharagwe utarajia kuvuna mahindi, si ni kweli?
Kweli.
Unaona bana, ama ulimi ukose kupanda alafu tarajia mavuno, haiwezekani, si ni kweli?
Kweli.
Sasa Mungu anasema ataifanya ubaya atalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Uba wako.
Unaona eh? Na atakayefanya wema au matendo mema, ikiwa ni mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingizwa peponi, yani paradise, waruzukiwa humo bila hisabu.
Unaelewa?
Ushanielewa? Kwa hivyo Waislamu Mwenyezi Mungu amewaahidi kuwapa paradise wakifanya vitendo vizuri, lakini hakuna mahali popote katika kitabu cha Biblia imesema Wakristo wamepewa paradise, hakuna. Unaona eh? Sasa unasemaje ndugu yangu? Mimi kwa maana wewe hauna kanisa na hauna sehemu ya ibada. Sasa unasemaje tujiunge pamoja na wewe tuwe Muislamu?
Nitafutie kanzo na unitafutie kofia.
Kanzu utapata.
Eh?
Kwanza maongeo peke yake ndio utakiri naye.
Niko ready, hata nilikuwa natafuta kanisa.
Sisi tunasema hivi sasa, tufanye subira kidogo. Sasa wewe utasilimu, tutafanya utasilimu.
Utakiri kwa maongeo.
Baada ya kusilimu, kanzu na kofia usio na wasiwasi.
Haya utazipata.
Unaona bana, utapata kanzu na kofia. Mimi ni mwenyewe ndakushughulikia upate kanzu, upate kofia na pia vile vile nakufundisha.
Na sijui kusali.
Sasa kuna vitabu kama kitabu kama hii.
Utajua.
Unajua kusoma Kiingereza? The Global Messenger.
The Global Medicine.
Unaona? Mtume Muhammad anaambiwa and we have not sent you except as mercy for the world. Yaani hakutumwa ila awe ni rahma kwa ulimwengu mzima. Sasa ndugu yangu, wewe utataja maneno machache, ukubali ya kwamba umekubali Uislamu. Hayo maneno mengine nitakuelekeza pale utakaponipata, uweze kupata kanzu yako. Kuna kanzu nakuwekea kanzu nzuri kabisa. Kesho tena utapata eh?
Yoyote upendayo utapata.
Na kofia pia utapata.
Na buzi utapata.
Shanipata ndugu yangu? Sawa sawa. Sasa ili kwa Muislamu haihitaji wewe kuingizwa kwenye maji, haihitaji wewe kupelekwa,
Maongeo peke yake.
unaona eh? Utasilimu kupitia maneno machache.
Maongeo.
Sawa sawa. Kwa hivyo karibu sana, sana katika Uislamu. Hizi ni vitabu zako. Sasa utarudia haya maneno machache nyuma yangu. Sawa sawa. Sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Isa Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze katika Uislamu.
Mwenyezi Mungu niongoze katika Uislamu.
Sasa haya maneno yamekufanya wewe kuwa Muislamu. Yaani umesilimu.
Sawa.
Sasa katika majina ya Kiislamu kuna majina mazuri kama Ali, Hussein, Hassan, Muhammad, Abubakar, Yusuf.
Musa, Edo.
Unapenda gani ndugu yangu?
Ungependa ipi?
Wacha niite Yusuf.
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 Mashaallah, mashaallah. Basi Yusuf, wewe kuanzia leo wewe ni Muislamu na wewe ni ndugu yetu, na kuwa Muislamu
Baba Yesu.
Mtu alazimishi, mtu anajipendea kwa moyo wake. Kwa hivyo ndugu yangu, karibu sana, nimekupa vitabu utakwenda kusoma na kesho muda mchana pale njoo pale kwenye msikiti wa Jamia, utanipata pale, tutazungumza mambo mawili matatu, utaweza kupata kanzu yako na kofia na kutayarisha leo jioni na kutayarishia kanzu yako na kofia.
Sawa.
Sawa ndugu yangu, karibu sana katika Uislamu inshallah.
Sawa. Sawa.
Karibu sana. Kwa hivyo ndugu yangu, alhamdulillah, kwa watazamaji wetu wa YouTube ya Koech Abubakar Dawa katika nchi ya Kenya, tunazidi kuwafikishia watu ujumbe na watu wanakubali ujumbe na kujiunga na dini ya Uislamu. Naona kuna ndugu yangu hapa, sijui shida gani. Ndugu yangu jambo, waitwa nani?
Sijambo, naitwa Omari Abdul.
Omari Abduli, Uislamu eh?
Yeah, ndio.
Asante sana, karibu sana bwana Omari Abduli. Unakaribishwa sana. Sasa asante sana, asante. Asante. Basi kijana ujambo? Ndio, unaitwa nani?
Wewe amini kwa hiyo peke yake umesilimu.
Simama hapo kwanza nimalize na wengine. Basi kwa watazamaji wetu wa Koech Abubakar Dawa Kenya, alhamdulillah tunazidi kuwafikishia ujumbe baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba bado hawajapata kalima ya la ilaha illallah, ambao kwamba ni kalima ya la ilaha illallah, yani hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja. Kama nilivyosema, tuko katika stage kuu hapa, watu mbalimbali wanapita na kutembea, na leo alhamdulillah tumepata mmoja akaweza kujiunga na dini ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kwa hivyo alhamdulillah tutazidi kutembea tembea kiasi tukiangalia na hali jinsi ilivyo, tuwapate ndugu zetu ambao kwamba wako basi tutazidi kutembea tembea kidogo kupata habari na kuweza kuwafikishia watu ujumbe huu wa la ilaha. Dada muuza nyanya, ujambo? Njoo niuzie nyanya hapa kidogo. Dada ujambo? Habari gani?
Mzuri.
Usifunge mdomo, mimi ndugu yako Muislamu, naitwa Abubakar. Unaitwa nani wewe?
Lucy.
Lucy. Naona unajikaza kutafuta riziki. Kama ingewezekana ungekuwa katika ile kipindi ya mwanamke bomba, yani unajitafutia riziki, si kweli?
Eh.
Sasa mimi naomba dakika yako moja tuzungumze kidogo. Je, ushawahi kusikia kuhusu dini ya Uislamu?
Eh.
Naam.
Eh.
Sasa na mimi nachukua nafasi hii kukukaribisha wewe katika Uislamu. Unasemaje? Kwanza nakupa jarida hapa kidogo ama ka pamphlets utakwenda kusoma nyumbani utakapokuwa na nini. Sisi Waislamu tunamwamini Yesu. Songe nyuma kidogo hapa. Sisi Waislamu tunamwamini Yesu, tunamwamini Muhammad, tunamwamini Ibrahim, tunaamini manabii wote. Je, wewe unamwamini Muhammad? Kwa nini umwamini Muhammad na ndio alitumwa kwako? Mwenyezi Mungu anasema alimtuma Muhammad kwa watu wote. Anaambiwa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin, alitumwa kuwa ni rehema kwa ulimwengu mzima.
Sasa tu niende.
Je, wewe unamfuata Yesu?
Mm.
Uko katika dhehebu gani, makanisa gani hapa unaabudu ya Mungu?
Catholic.
Eh?
Catholic.
Catholic. Wewe ni kama dada mamangu pia alikuwa Mkatoliki zamani, alikuwa akiabudu katika kanisa Katoliki. Unajua sala ya Maria?
Mm.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Wewe na Yesu mzao tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu. Si ni kweli? Sasa je, wewe unavyojua Mungu ana mama?
Eh?
Mungu ako na mama?
Mm.
Eh?
Eh?
Mungu ako na mama?
Eh.
Mamake nani?
Sielewi kenye unasema.
Nauliza hivi
Ila kwanza nitakuja baadaye.
katika utakuja baadaye. Basi unakaribishwa sana dada, ujisikie nyumbani kabisa, ujisikie uko huru. Ni kwamba leo dada tumekutana na dada, lakini kidogo hayuko katika mudi ya kuzungumza. Kwa hivyo karibu sana dada, karibu sana. Hebu na pendua pande yote, nisalimie dadangu pande nyingine pia. Dada ujambo, habari yako?
Mm? Eh.
Mbona unaogopa? Mbona mnakimbia? Basi tuko katika staji kuu ya Nakuru tukijaribu walingania na kuwatafuta baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba wako na katika steji hii ya basi tutazidi kuwapatapata na zidi kuwafungulia na kuendelea kuwapatia habari. Ndugu yangu hujambo? Hujambo, lakini salamu tu ndugu yangu, salamu ni makosa?
Poa sana.
Bana, sisi ni binadamu na lazima kidogo wakati mwingine tunakaa pamoja tunazungumza pamoja. Kusoma kitabu cha Isaya 1 mstari wa 18 nasema, njooni tusemezane, asema Bwana, japokuwa dhambi yenu itakuwa mingi kama itakuwa nyekundu kama theluji, basi itakuwa nyeupe, itakuwa nyekundu kama damu, itakuwa nyeupe kama theluji. Kwa hivyo katika hali ya kusemezana na kuzungumza, Mungu anatufutia madhambi.
Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka nizungumze nawe dakika moja tu, japokuwa najua uko kazi, tusalimiane, tujuane au vipi?
Poa sana.
Ndio. Umesema wewe unaitwa nani?
Naitwa James.
James. James bwana unaogopa James? Mbona unakuwa muoga bwana James?
Wewe ni Muslim.
James, mimi kwanza naitwa Abubakar na kama nimejua unaitwa James, na mimi nakukaribisha katika Uislamu. Je, ushawahi kusikia kuhusu Uislamu?
Nawasikiaga tu na kuwaona.
Unasikiaga tu, nakupa kijarida kidogo hapa, utakwenda kusoma nyumbani uweze kujua zaidi.
Sawa.
Je, una swali yote pengine kuhusu Uislamu?
Sidhani
Hauna? Je,
juu najua, mi najua dini ni kulingana na imani yako, siwezi kuamulia dini ni gani.
Imani yako. Okay. Wewe unavyojua Yesu alikuwa dini gani?
Yesu, siwezi sema alikuwa kanisa fulani.
Okay, Yesu alikuwa anaingia katika sehemu inaitwa sinagogi. Na sinagogi ni msikiti.
Najua hapo. Aha,
Unaona eh? Na unaona Yesu alikuwa anavaa mavazi marefu, yani inaitwa kanzu. Si ni kweli? Mama yake Mariamu alikuwa anavaa mavazi ambayo kwamba anaitwa mabuibui, yale mavazi marefu kina mama wanavaa, si ni kweli?
ndio. Yeah.
Je, ushawahi kuona Mkristo pengine akivaa mavazi kama hayo buibui? Ushawahi kuona Mkristo anavaa kanzu kama ya Yesu?
La, la.
Sasa Yesu alikuwa anaingia katika msikiti na Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu.
Ah.
Na mamake pia vile vile alikuwa anaitwa Mariamu. Na ukisoma hii ni Qur'ani, ushawahi kuona? Qur'ani 19 aya yake na 19. Mungu anasema hivi katika 19 aya yake 16. Unaona eh? 19 aya yake 16.
Mm. Sana si hatujui kusoma wala oh.
Mimi nasoma mwenyewe, hii ni Kiswahili, hii ni Kiarabu.
Sawa.
Na walifanya hivi ili wewe upate kuelewa, ushaona eh? Qur'ani imetoka katika lugha ya Kiarabu ili isiweze kupotea original yake. Kwa mfano leo Biblia iko katika lugha ya Kiswahili na Kiingereza.
Mm.
Lakini ukiuliza original Bible ni kitabu ya kwanza imeandikwa katika lugha gani, huwezi kusema. Unaona? Ama lugha ya Yesu ilikuwa lugha gani? Sisi tumejifunza lugha ya Muhammad. Unaona 16 inasema hivi. Unaona? Na mtaje Mariamu kitabuni humu. Mariamu ni Mary ambaye kwamba alikuwa ni mamake Yesu.
Mm.
Alipojitenga na jamaa zake akaenda mahala upande wa mashariki wa msikiti. Unaona bana? Hapa Yesu hapa Mariamu akaweza kwenda katika msikiti. Unanipata?
Mhm.
Sasa ikiwa Mariamu alienda kwa msikiti, Yesu naye alikwenda wapi? Ndugu yangu naomba kidogo heshima, si utumwa. Tafadhali. Unaona bana? Kwa hivyo Yesu, mamake Yesu alikuwa anaingia katika msikiti.
Mm.
Shanipata? Na manabii wote tangu hapo awali, manabii wote tangu awali unasikia walikuwa katika dini moja. Unaona bana? 30 30 Qur'ani. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliyoumbia watu, yaani dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbo la kibinadamu. Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Unaona bana? Kwa hivyo Uislamu ulikuwepo tangu awali.
Mhm.
Na Uislamu manake unyenyekevu, kunyenyekea. Ushanipata? Kunyenyekea. Unapata eh? Kwa hivyo ndugu yangu, mimi nakukaribisha katika Uislamu, na Uislamu ndio dini ya kipekee ambayo kwamba Mungu anaitambua na Mungu anaijua, na manabii wote tangu awali walikuwa na Uislamu.
Mm.
Je, unaweza kuwa na swali yoyote?
Sidhani.
Nakukaribisha katika Uislamu, unasemaje? Karibu. Pia nakupa jarida moja hapa, kitabu hichi The Global Messenger, utakwenda kusoma na kujua zaidi kwa maana Uislamu inasema hivi, Uislamu sura ya pili, Uislamu sura ya pili aya 200 pili aya 256. Unaona hapa Mwenyezi Mungu anasema hapa hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini. Uongofu umekwisha pambanuka na upotovu. Basi anayemkataa shetani akamwamini Mwenyezi Mungu, bila shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu kisichokuwa na kuvunjika, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kuona na mwenye kujua.
Mm.
Kwa hivyo ikiwa wewe utamkataa shetani na kumwamini Mwenyezi Mungu, basi umeshika kishiko chenye nguvu. Unasemaje ndugu yangu?
Mi niko na swali, ni kumaanisha aje mnapinga hizi dini zingine?
Dini kama gani mfano?
Kama wenye wanaenda Sunday ama Saturday.
Wanaenda Sunday wanaitwa kina nani?
Wanaenda Sunday.
Wanaenda Sunday wanaitwa nani?
Ustadi.
Nakuja kwako dakika moja tu ndugu yangu, nakuja kwako eh?
Protestant.
Nakuja kwako dakika moja. Wenye wanaenda katika hizo dini zingine ni kama nani wa Kristo, sio?
Yeah.
Sasa nani kwa mfano nimekutolea nini hapa katika nini? Fuatilia yule kijana jamaa pale kidogo. Hii ni Biblia tumetembea nayo. Alafu niende kwa bwana nasikia akiniita ustadhi hapo ni kama ananijua. Sasa wale wa Jumapili wanakwenda kanisani, si kweli? Ama si kweli?
Ndio.
Sasa hebu kanisa la kwanza limeanza baada ya Yesu kupaa mbinguni miaka 14. Baada ya Yesu alipopaa mbinguni, kanisa la kwanza likaanzishwa kule nini Antiokia. Sawa eh? Na kanisa kujengwa, kanisa la kwanza limejengwa katika mji wa kule Vatican City, Rome. Je, Yesu alikuwa Mroma?
La.
Yesu aliwahi kuishi Roma? Hakuishi Roma. Ndio Yesu anasema katika Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 17, lakini kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kuna pale watu wanakusanyika tulivyokusanyika sisi, lakini wapati faida, wanapata nini?
Sara.
Wanapata hasara. Unajua ni pale gani hapo tunataka kuangalia? Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu. Kumbe hiyo sehemu ambayo kwamba watu wanapata hasara ni sehemu gani?
Kanisani.
Kanisani. Unaona? Kwa hivyo ndio maandiko yanasema, sio mimi nimesema. Maandiko yanasema kwamba hasara inapatikana wapi?
Kanisani.
Kanisani. Na hakuna mahali popote Yesu katika maisha yake aliwahi kuingia kanisani. Sio kama katika maisha ya Yesu aliwahi kuingia katika nyumba inaitwa sinagogi, yani msikiti wa Wayahudi. Unafahamu?
Ndio.
Ndio. Kidogo ndugu yangu ni kama alikuwa na jambo nimsalimie kidogo. Ndugu, unasema unaitwa nani?
Ile Wamai.
Wamae. Wamae bana, nimeona kama ulikuwa na jambo. Sijui kama una swali yote kutuuliza.
Ah. Nilikuwa nikiulizaje ustad?
Naam.
Mimi nikiwa mchanga nilisilimu.
Aha. Ndio.
Nikiwa mchanga.
Aha.
Nikaenda hivyo ile kuhama nini nikaachana na dini.
Aha. Ndio.
Sasa nilikuwa nikiuliza nitasilimu upya ama nitafanya vipi?
Taslimu upya ulichukua muda gani tangu ulikuwa mdogo, si kweli?
Nilikuwa mdogo.
Kwa hivyo ulikuwa hujui chochote.
Nilikuwa najijua.
Okay, lakini sasa hivi umechukua zaidi ya miaka 10 katika ukiwa nje, si ndio?
Miaka hata miaka 20.
Na baada hapo umewahi kushiriki na kanisa yote?
Sijawahi. Oh.
Sasa mimi sioni jambo ngumu kama unaamua kurudi katika Uislamu, utaji kalima tu usilimu. Baada ya kusilimu basi uendelee na Uislamu wako. Unasemaje?
Hivyo tu.
Uko tayari?
Uko tayari.
Okay. Sema ashhadu alla ilaha illa Allah.
Ashhadu la ilaha Illa Allah.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hatari umerudi katika Uislamu, umerudi katika dini yako ya utotoni. Sasa hivi kuanzia leo wewe ni Muislamu na utakuwa umesamehewa madhambi yako yote ambayo kwamba uliwahi kuyafanya tangu ulipokuwa mdogo. Kwa hivyo kwanza kabisa nakupa kitabu utazidi kusoma.
Hivyo ashakuwa Muislamu?
Ashakuwa Muislamu si rahisi.
Ah, uongo.
Unaonaje, si rahisi ndugu yangu?
Kabisa.
Kwa hivyo karibu sana ndugu yangu.
Poa.
Sasa hivi unapenda jina gani katika majina ya Kiislamu?
Napenda Ahmed.
Ahmed.
Ah.
Ahmad ama Ahmed.
Ahmad.
Mashallah. Sasa utakuwa unashiriki na sisi katika msikiti wa jamii hapa, kwa maana unafanya kazi hapa kila saa 7 saa 2. Kesho nione pale mapema asubuhi nipate kukupa baadhi ya vitabu na kukuelekeza kwa shekhe ili tupate kuendelea na dini.
Aha. Poa.
Sasa ndugu yangu, karibu sana ndugu yangu, karibu, jisikie nyumbani.
Nitakuja.
Naam, ulikuwa
Masaa gani hiyo? Sasa masaa gani?
kuanzia asubuhi, anaitwa Ahmed.
Ah. Ah.
Ahmed.
Kuanzia asubuhi.
Mimi niko pale mbele ya msikiti kuanzia saa 4. Unaona ndugu yangu Ali, kesho ni Ijumaa, upate pale msikitini kuanzia saa 5.
Saa 5 nitakuja.
Saa 5 mchana. Sasa na wewe unasemaje ndugu yangu?
Sawa.
Unaona mambo nyepesi tu.
Ni nyepesi lakini si yuko tayari.
Uko tayari?
Yeah.
Basi unapewa uhuru wako mpaka siku ambapo kwamba Mungu atakuwa amekujalia uweze kukubali Uislamu. Uislamu si dini ya kulazimishana, kama ulivyomuona ndugu yangu alipenda mwenyewe